Amlani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amran Auto Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Hii ni Shutikali TV na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa chumvi ya mawe. Nimeanguka zangu mpaka mjini Sinza kumtafuta mchambuzi wa masuala ya michezo, soka kiujumla, Marco Aurelius Mzumbe kutoka Global Publishers. Kikubwa hasa akitaka atueleze kuelekea katika michezo ya kimataifa ya klabu bingwa wawakilishi kutoka Tanzania, Simba Sports Club na Yanga wakienda kucheza mchezo wao wa marejeano. Marco Aurelius Mzumbe, mambo vipi mtaalamu?
Poa, inakuwaje?
Uko sawa sawa?
Uko vizuri?
Naona umekula kitu cha Senegal.
Hiki bwana kitu cha Senegal hiki. Timu ya taifa ya Senegal.
Ndio, manake na bila shaka kwenye mataifa hii amini kombe la dunia utakuwa unashabikia huko.
Timu yangu nilikuwa nashabikia bwana ni Mali, lakini Mali ilishindwa kufuzu. Kwa hiyo nikaamua niende kwa Senegal. Senegal pale kwa Sadio Mane. Unajua Mane alikuwa Liverpool na mimi ni mshabiki wa Liverpool. Kwa hiyo nikasema ngoja nimsupport mwanangu Mane. Nikala uzi hapa wa Senegal kutoka kwa mwanangu mwingine tena Antonio Nugaz.
Weekend nyingine tena ya kimataifa kwa maana wawakilishi wetu Simba na Yanga wanacheza michezo ya marejano. Tuanze na Simba ambaye kidogo watu wanaamini kama anakuwa na mlima mdogo wa kupanda tofauti na Young Africans. Katika michezo ya pili waingiaje? Yanga akiwa amepata sare ugenini anaenda sasa kule amepata hapa nyumbani anaenda kule ugenini, acheze vipi? Simba ameshapata kule ushindi, acheze vipi nyumbani kuhakikisha kwamba ana maintain matokeo yake?
Bahati nzuri Simba amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza hii michezo ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ligi ya Mabingwa Afrika siku zote imekuwa ni michezo ya kiume kwa kweli, na ukitaka uamini hilo hata sisi wenyewe labda kwa taifa letu Kenya, Uganda, katika miaka 10 iliyopita hamna timu hata moja ambayo imefika nusu finali au imefika finali kuna michuano mikubwa yote shirikisho pamoja na Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa hiyo tunaona kuna utofauti mkubwa sana kwa watu ambao wamewekeza zaidi kwenye hii michuano na watu ambao wanataka kujaribu. Ukija kwa upande wa Afrika Mashariki bado timu nyingi zinaonekana kujaribu jaribu sana sana. Tofauti na kidogo Kongo ambapo unaona kabisa watu wamewekeza, walikuwa wameshachukua ubingwa kama TP Mazembe washachukua, AS Vita ameshafika fainali ya kombe la shirikisho akacheza na Raja akafungwa. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani kwa upande wetu wa Afrika Mashariki wenyewe, ukisema labda Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, unaona kabisa kuna mlima mkubwa kwa sababu ya uwekezaji wetu, lakini pia mahitaji yetu bado hayajajitosheleza kwa maana ya uwekezaji, viongozi, fedha, miundombinu bado inakuwa ni tofauti na wenzetu. Lakini kidogo tunaona Azam wanaingia nao kwenye hii michuano, wana uwekezaji mkubwa, lakini bado ule ambao sio hadhi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kwa sababu timu nyingi ambazo zimefanikiwa katika miaka ya hivi karibuni unaona kabisa wameweka uwekezaji mkubwa. Unakuta mchezaji mmoja ni sawa na gharama ya timu nzima. Kwa hiyo tukija kwenye swali lako kwa upande wa Simba, mimi naamini yale yale ambayo wamekuwa wakiyafanya katika michuano ya kimataifa yatawasaidia wao kuweza kurudi katika mchezo na kufanya vizuri. Tayari Simba wana michezo ya kukumbuka nyuma, wana michezo dhidi ya Jwaneng, utaona alishinda 2-2 wakaja wakatolewa katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo katika mchezo huu pia wanatakiwa waweke nguvu ile ile. Na kwa upande labda kiufundi, Simba unaona kabisa katika mchezo ule waliweza kupata ushindi, lakini unaona kwa jinsi ambavyo walicheza kwa mfumo wa counter attack ili kuweza kupata ushindi ugenini. Counter attack ya nidhamu, Simba ilicheza kwa nidhamu kubwa sana, Waliwaheshimu wapinzani.
Waliwaheshimu wapinzani.
Na kuna muda ambao unaona kabisa De Agosto walikuwa wanashambulia, Simba unaona kabisa walikuwa wametulia ili kuweza kuwapokonya mipira na wao kuweza kushambulia kupitia counter attack. Sasa hizo zilikuwa ni mbinu za ugenini. Mbinu za nyumbani lazima utahitaji kushambulia ili kuweza kupata matokeo kwa sababu uko nyumbani, kama ambavyo ilitokea kwa Yanga. Yanga alihitaji kushambulia zaidi ili aweze kupata matokeo.
Na mwisho wa siku anapata goli moja, akaendelea kushambulia, akapata nafasi akazipoteza. Walivyokuja Al Hilal kupata nafasi ya kufunga, wakafunga, mechi ikawa kwenye matatizo makubwa sana. Wakashambulia kwa tempa, bado kidogo wafungwe. Sasa Simba pia wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia, lakini katika kushambulia kwao watumie sana nafasi, kwa sababu unaweza ukashambulia mkapishana na mwenzenu akabahatika akapata goli moja, mwisho wa siku ukacheza kwa pressure, matokeo yanaweza kawa ni tofauti. Kwa hiyo hata katika hii ligi ya mabingwa Afrika, kitu ambacho ni cha muhimu na ambacho timu zinatakiwa zijifunze ni kutumia nafasi.
Kwa upande wa Simba tunaona Papa Ousmane Sakho game ya away ya kucheza. Vipi unaiona nafasi yake hapa katika mchezo wa hapa nyumbani ukilinganisha ni mchezaji ambaye msimu uliomalizika alifanya vizuri sana katika michuano hii? Unaiona nafasi yake? Maanake tumeona mwalimu akiwa anamwanzisha mechi nyingi Kibu.
Pape Ousmane Sakho kabla ya mchezo huo alikuwa majeruhi. Lakini naamini Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mzuri sana na bado ana umuhimu mkubwa sana kwa Simba. Uzuri wa Simba sasa hivi wanapata matokeo hata kama kuna baadhi ya wachezaji wanakosekana. Kwa mfano kama hivyo Pape amekosekana, wakina Okla wapo, Kibu Dennis wapo, Moses Phiri, Clatous Chota Chama wamekuwa wakifanya vizuri. Kuna muda Sadio Kanouté amekosekana, Mzamiru na Mkude wamecheza. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wamekuwa wanapata nafasi na wanaonyesha kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa Pape Ousmane Sakho ni swala la muda tu kwamba hata akipata nafasi atafanya vizuri. Mimi naamini kocha Mgunda mwenyewe anafahamu quality ya Sakho ni kubwa. Ila tu kuna vitu ambavyo vinakuwa vina miss kwa Sakho, ambapo kwanza anakuwa hana namba kubwa sana jinsi anavyomaliza msimu, assist na mabao. Anaonekana ni mchezaji ambaye anafanya mambo mengi sana uwanjani, lakini bado amekuwa hana ile mazao makubwa sana katika production yake ya mwisho. Kwa hiyo naamini hicho kitu ambacho kocha kikifanyia, akimueleza vizuri ataimarika, kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji wengi sana wa staili ya Sakho na wamebadilika sasa hivi. Na kutolea mfano mtu kama Mohamed Salah, alikuwa ni mchezaji wa hivyo hivyo, alikuwa ni mtu wa kukimbia sana, kufanya nini mwisho wa siku, lakini sasa hivi Mohamed Salah anamzungumzia, ameshachukua tuzo za ufungaji bora mara nyingi. Salah kati yuko anacheza FC Basel kule Uswizi, alikuwa ni mchezaji machachari sana, lakini sio hatari. Lakini leo hii unamzungumzia mmoja kati ya wachezaji ambao wamevunja rekodi ya ufungaji bora pale nchini Uingereza kwa kuvuka mabao 30 kwa msimu mmoja. Kwa hiyo hata Sakho anarekebishika, na mara nyingi Sakho umemuona ni mchezaji ambaye anaweza kucheza pembeni, kushoto, kulia, na kucheza kama namba 10, lakini anaweza kucheza kama mshambuliaji wa mwisho. Katika msimu ambao Simba wanaanza, msimu uliopita Simba wakati wanaanza walikuwa wanacheza, walienda kuweka kambi Morocco. Sakho alifunga mabao 4 na yote alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa mwisho na alicheza vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na akafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana muhimu zaidi kwa upande wa Simba, kwa sababu kwanza tu anaweza kucheza nafasi zaidi ya tatu. Kwa hiyo unaona kabisa ana umuhimu mkubwa.
Nataka nijue washauri jambo Young Africans katika mchezo wao wa marejeano wanacheza dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan. Yapo mambo mengi yamesemwa, watu wamewatisha, sijui kutakuwa na moto, namna ambavyo mashabiki wanavyokuwa katika uwanja wao ule pale. Wafanye nini? Waende vipi wachezaji kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ugenini?
Yanga wao wenyewe wanafahamu kwamba wana mtihani mkubwa sana. Kushinda away tena katika nchi ngumu kama Sudani ni jambo gumu sana, na Yanga wenyewe wanalifahamu. Lakini kile ambacho kinawapa jeuri Yanga ni kwamba wanaamini wana quality, wana wachezaji wazuri kwenye timu yao. Kwa hiyo lakini kwa ambacho nimeona kwa Yanga, huwezi kuwa na quality ukashinda mechi bila kujituma. Yanga wana wachezaji wengi wazuri, lakini mchezo ambao walicheza wa kwanza unaona kabisa hadi mashabiki wenyewe tu wanaichambua timu yao. Hatukatai mashabiki huwa wanakuwa wengine wanashindwa kuhimili pressure. Jana Engineer Hersi alizungumza kwa kiasi gani kwamba kuna mashabiki wa aina mbalimbali. Kuna wengine wanashindwa kuhimili pressure, kuna wengine wanaweza kuhimili pressure na kuna wengine wanakuwa tu wapo kimya, yani wanabaki wapo katikati. Unapokuja kwenye swala la uvumilivu unalingana na matarajio ya watu yalikuwaje. Matarajio ya mashabiki wa Yanga ni kuiona Yanga inaingia group stage, na hiyo pressure kubwa inalingana kulingana na mafanikio ambayo wapinzani wao wameyapata Simba. Sasa wanakutana na pressure kubwa ya matokeo kulingana na kwamba timu yao haijapa kile ambacho walikuwa wanaamini kinaweza kikatokea. Kwa hiyo turudi kiufundi, mchezo wa kwanza ulivyokuwa, wachezaji wa Yanga wengi hawakuitendea haki jezi ya Yanga. Wachezaji wengi walicheza ni kama wanacheza mechi ya kawaida ya ligi kuu ambayo pengine wanaongoza ligi kwa pointi 8, mpinzani wao bado hana matarajio ya kuweza kuwakamata. Lakini huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa wa mtoano Ambao kila mchezo unatakiwa uwe makini ili kuweza kupata point, kwa sababu mchezo huu ligi ya mabingwa ni michezo ambayo unahitaji timu nzima kwanza kuwa na uwezo wa kukaba, timu nzima kuwa na uwezo wa kushambulia. Yaani ukiangalia mchezo ambapo Simba alicheza away dhidi ya De Agosto, kila mchezaji alikuwa anakaba, lakini tofauti na kwa upande wa Yanga kuna baadhi ya wachezaji zaidi ya namba ya wachezaji wanne walikuwa bado unaona kabisa walikuwa hawakabi vile ambavyo ilikuwa inahitajika. Morrison alikuwa akipoteza mpira ana trot. Mchezaji kama Aziz Ki pia alikuwa ni akabi pasavyo. Yaani wakishapoteza mpira kukaba ilikuwa ni shida. Faisal ni mchezaji mzuri ndio, lakini ukabaji wake ulikuwa kidogo, ulikuwa ni taratibu taratibu, taratibu taratibu.
Uko chini.
Unakutana na namba ya wachezaji wengi. Sasa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Na hilo sasa ndio nataka kurekebisha katika mchezo wa marudiano. Mimi siamini kwamba Faisal na Aziz Ki kwamba wote hawawezi kucheza kwa pamoja ndani ya timu. Huo ni utakuwa ni uongo. Kwa sababu watu wanasema wote ni matechnician. Man City na Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Jack Grealish, Bernardo Silva, Foden, wote huwa wanacheza kwa pamoja. Na mimi huwa siamini kwamba eti mchezaji akiwa ni technician basi anakuwa hana uwezo wa kukaba.
Na hapo hapo watu wameenda mbali, wametoa mitazamo yao zaidi, wamesema kwa maana timu inaweza ikawa na wachezaji wazuri kama ulivyotaja, lakini ile balance ya timu kwa maana labda alitakiwa labda mfano kati ya Morrison au Aziz Ki, wapo wengine walikuwa wanaona angeweza kuanzia nje, lakini kwa namna ambavyo ilikuwa inapangwa. Lakini pia wapo ambao walikuwa wanaona Faisal angecheza namba 10 kwa maana ana uwezo wa kufanya movement nyingi, kukimbia, lakini ana uwezo wa kupiga mashuti. Wewe mtazamo wako upo vipi katika kikosi kubalance kwa maana ya kilivyopangwa namna siku ile hapo?
Na simuona kwamba balancing ya kikosi inazungumzwa baada ya Yanga kutoa sare na Al Hilal. Lakini Aziz Ki na Faisal wamecheza michezo mingi. Mchezo wa Simba na Yanga walicheza, ambao Yanga waliibuka na ushindi. Kipindi cha kwanza wote walianza, Aziz Ki alianzia pembeni, lakini Faisal akacheza kama namba 10. Lakini baadaye wakabadilishana, Faisal akarudi chini, Aziz Ki akacheza juu na timu ikapata mafanikio. Ndio mfumo huo waliotumia dhidi ya Al Hilal. Shida kubwa ya Yanga bado iko pale pale, matumizi ya nafasi, lakini pia uwajibikaji uwanjani. Wachezaji wa Yanga sio punda wanapokuwa kwenye michuano kama hii. Wanacheza mchezo, yani wanacheza michezo ya ligi ya mabingwa kama wanacheza mchezo wa ligi kuu. Hiyo ni tofauti. Yaani hata uwe bora kiasi gani, uwajibikaji unapokuwa mdogo ndani ya timu, basi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa huwezi ukatoboa. Nenda katizame mechi ya Petro de Luanda wanavyocheza na Mamelodi Sundowns. Afu uone watu jinsi ambavyo wanapishana, ile energy, watu wanakimbia muda wote na ni technician. Wanafunga, wanakaba, wanapiga tackling out, ni viungo, ni mawinga. Kwa hiyo hiyo ni ngumu na kwa Yanga. Kwa sababu kwa mfano haiwezekani upande mmoja ambao wote wameshambulia, haya Kibwana na Morrison wote wako katika upande mmoja, upande wa kushoto. Morrison amepewa pasi na Kibwana anataka apige cross. Mpira umepokonywa. Morrison yupo pale pale, Kibwana yupo pale pale. Timu inafungwa. Na ndio goli lilivyotokea hivyo. Wote wako upande mmoja. Kibwana kampa mpira Morrison kapiga cross. Morrison na Kibwana alikuwa anataka kwenda hivi apewe pasi. Morrison kapiga, watu wamekamata mpira. Wanakuja kushambulia sehemu ambao huyu mtu yuko peke yake. Kwa hiyo kulikuwa kuna shida kubwa sana hasa katika uwajibikaji ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo wanatakiwa uongeze uwajibikaji uwe mkubwa sana na nidhamu, lakini pia ni matumizi ya nafasi. Kwa sababu ukiangalia hata katika mchezo dhidi ya Zalani ambao Yanga wanaibuka na ushindi wa mabao 9, matumizi ya nafasi yalikuwa ni mabaya. Kwa sababu hata baada ya mchezo Nabi alizungumza na akasema kwamba kuna matatizo makubwa sana ya umaliziaji kwa sababu zilipatikana nafasi nyingi. Yanga inashinda magoli tu kipindi cha pili, kipindi cha kwanza wanatengeneza nafasi lakini bado hazitumii. Mayele anapata nafasi 5, anafunga nafasi 1, anafunga nafasi 2, anafunga nafasi 3. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa wanatumia nafasi zile zinatumiwa kwa ufasaha mkubwa.
Wanatumia nafasi.
Lakini pia namba ya wachezaji wa Yanga ambao wanafunga bado inaonekana kuwa ni wachache. Kwa sababu ukiangalia asipofunga Faisal atafunga Mayele. Bado huoni namba kwa magoli kwa Morocco, bado huoni namba ya magoli labda kwa mfano labda kwa viungo labda kama Aucho, bado huoni namba ya ufungaji labda kwa mchezaji kama Faridi Musa, kwa sababu utajiuliza lini amefunga Faridi Musa, utaona ni zidi ya Zalani, na yenyewe ndio vile katika utulivu mkubwa. Bado wachezaji wa Yanga asipofunga Mayele basi atafunga Faisal, asipofunga Faisal atafunga Mayele. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na namba ya wachezaji wengi sana ambao wote wanaweza kuamua mchezo. Kwa mfano kwa namna hii leo katika kikosi cha Yanga Mayele na Faisal asipokuwepo basi inakuwa ni tatizo kubwa zaidi.
Bana, mimi nikushukuru sana, shukrani sana kwa time yako.
Bwana, pamoja sana.
Shukrani sana bana. Huyo ni Marco Aurelius Msumbe, mwandishi na mchambuzi kutoka Global Publishers, akiwa ametoa tathmini yake ya kiufundi zaidi kuelekea katika mchezo wa kesho, Simba dhidi ya Diagosto, lakini Yanga dhidi ya El Hilal ambao wanacheza kule nchini Sudani bwana. Hii ni Shutikali TV na nyuma ya kamera yupo mtu wa Mungu, Engineer Atibu Saleh Shutikali. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Endelea kubaki.